Wote wenye vipaji walioshika nafasi zao kwenye luninga kabla yetu, wakiwemo baba yangu George Otieno aliyejulikana ulimwenguni kama George Tyson. Kwa ulimwengu yeye ni George Tyson, jina linalosifiwa na hadithi, lakini kwangu mimi yeye ni baba tu, shujaa wangu na mpiganaji wangu. Baba yangu George Tyson hakuwa tu mtayarishaji wa filamu, alikuwa ni mwonaji aliyejaa na ndoto ya kuinua sanaa ya sinema hapa Tanzania. Wengi wenu mnamfahamu kama mwanzilishi wa tasnia ya filamu za Bongo, akiongoza filamu zenye ushawishi kama Girlfriend na Dilemma. Lakini kwangu mimi alikuwa zaidi ya hayo. Alikuwa ni mtu aliyenifundisha maana halisi ya uvumilivu na dhamira. Kwangu mimi alikuwa moyo wangu wote, upendo wangu na taa ya mwongozo ambayo inaendelea kunitia moyo kila siku. Hadithi ya jina lake Tyson inaeleza mengi kuhusu tabia yake. Alipata jina hili baada ya kujifunza ngumi kwa dhamira, akichochewa na hisia ya haki wakati dada yake alipoghadhibiwa. Ingawa hakuwa na nia ya kupigana kitaalamu, uvumilivu wake na nguvu katika mazoezi vilimpa jina la Tyson, jina linaloashiria nguvu, ushindi na roho ya kupigana isiyo na kikomo. Ni kwa sababu hii kwamba kwangu mimi alikuwa zaidi ya baba, alikuwa shujaa wangu na mpiganaji wangu. Hata baada ya kuondoka kwake ghafla kwa ajali mwaka 2014, urithi wake unaendelea kuishi. Tasnia ya filamu aliyoisaidia kujenga inaendelea kushamiri, na mafunzo aliyoyatoa kwa wenzake, wanafunzi wake na familia yake yanadhihirika katika kila kipande cha filamu za Tanzania leo. Kwa familia yake, hasa kwa mwenza wake mama yangu Yvonne Cherrie MONALISA, ambaye ndiye anayetoa hotuba hii kwa niaba yangu siku ya leo, athari yake haipingiki. Unaweza kuona ukubwa wa ushawishi wake katika uigizaji wa ajabu wa mama yangu leo, mchango wa thamani katika jamii yetu, sio tu kupitia filamu, bali pia kwa kuelekeza wasichana wachanga na kufanya mabadiliko makubwa katika maisha ya wengi. Tangu baba yangu alipofariki, yeye mama ndio amekuwa nguzo ya familia yetu, akinilea kwa nguvu ya neema ile ile iliyomfafanua baba yangu. Nahisi kama sikupata nafasi ya kumfurahia baba yangu vya kutosha, lakini aliondoka nikiwa na umri mdogo sana. Kwa vile alivyotuacha wakati tasnia ya filamu ikiwa katika hatua nyeti, natamani kama angekuwepo bado atupe uwepo wake, maajabu yake ambayo pengine yangeweza kututendea sote heri na kwa tasnia yetu. Natamani tungekuwa na muda zaidi na yeye, ila kweli tufurahie uwepo wake, lakini nawaahidi nyote nitaendelea kuishi kwa urithi wake, kwa kuwa mimi ndio niliyesalia na kizazi chake, kwa kizazi chake mimi ndiye taa ya matumaini na nitaendeleza urithi wake. As we honor his memory today, let us not only remember what he achieved, but also learn from him. Let us have vision, let us have determination, and above all, let us fight for our dreams and for those we love. Thank you.
Asante MONALISA.